Ila naomba tu kwamba muwe makini katika kutafuta makocha, muwe makini katika kutafuta wachezaji, ili msilazimike kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Maana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara yana sura mbili. Ama mliyemchukua nyinyi wenyewe hamkuwa makini kujua kama anaweza ama kufundisha ama kucheza, au mzembe, au iko namna. Maana inaweza kuwepo namna alafu ikawa mambo magumu sana. Kwa hili mliangalie, nani tunampataje kocha. Lakini wakati mwingine pia wanachama kuwa na subira. Mtu hawezi kuja leo mabadiliko yakatokea mechi inayofuata. Wachezaji hamwezi kuwasajili leo mkadhani msimu huo mnakwenda kupata ubingwa. Lazima muwe na subira, muijenge ile timu, wachezaji wale wazoeane. Lakini kocha mnabadili leo, anakuja miezi mitatu minne, anakuja na mwingine katikati ya msimu huo, mnafanikiwa vipi? Maana huyu timu hajaizoea akaondoka, anakuja na mwingine, alafu mna mechi kubwa baada ya hapo, mnasema kumbe huyu naye alikuja hana maana. Kila wakati mkisikia kuna mchezaji mzuri wapi, huyo mnamleta, mwingine mnamleta, mnamleta, alafu mna wachezaji wazuri lakini hawawezi kucheza kama timu. Kunayo haya, mkae myatazame. Sisi wengine tunaangalia kutoka nje, wengine mkishindwa mnasononeka, mshinda mnafurahi, lakini hebu yatazameni haya kocha na wachezaji, mnayapanga namna gani? Ni vizuri kubadili makocha na kusajili wachezaji wapya, ila tuwe makini juu ya jinsi ya kuwatafuta na kuwatumia. Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Hata wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kuja mkubwa, mkifungwa sema wametuhujumu. Uliowahujumu wewe hukuwalipa. Ng'ombe humlishi vizuri, maziwa unayapataje? Hili nalo lingine muhimu. Mishahara, posho, hakikisheni zinalipwa kwa wakati na stahili nyingine wanazostahili zinapatikana. Msipofanya hayo, mtageuka kuwa wategemezi wa kamati za ufundi badala ya kuwa wategemezi wa benchi la ufundi. Maana mambo mawili haya. Kuna benchi la ufundi ndio rasmi, alafu ipo kamati za ufundi. Mambo hayo ni ya kidhanifu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yako kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri. Mimi nimekuwepo na mambo haya Yanga kwa muda mrefu katika ujana wangu. Siku hizi sasa msinihusishe, nimeshatimiza wajibu wangu. Wakati mmoja nilikuwa ni malalamiko, Ramesh Bhatt yupo hapa? Alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni waja wake na kwake tutarejea. Tumwombee mapumziko mema. Siku moja nikaenda pale klabuni, sasa bwana tusaidie. Tusaidie bwana fedha wetu, Ramesh Bhatt alikuwa ndio mweka hazina. Sasa tusaidie, tusaidie ni nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.